Yesu alipokuwa na mitume aliuliza swali, hivi huko nje wananiitaje? Akasema wamoja wanakuita Yohana, wengine Eliya, wengine yule sijui nani. Kila mtu akawauliza sasa na wao, na nyinyi je, mnaniita nani? Walijibuje? Petro akasema nini? Mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, Petro, damu na maji haviwezi kufunulia jambo kama hili isipokuwa mtu aliyejazwa Roho kutoka kwa Baba yangu. Kumbe ili utambue kwanza, uwe na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa kuna watu wapo hapa kanisani hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hawaelewi, hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikwambie kipi ambacho huwa kinasababisha mtu kupokea neema ya nabii. Utaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Neno lilijificha ndani ya watu, lakini lilipovaa mwili neno lilizirika ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikuambie, Josafati akasema hivi. Amen. Haya, soma Biblia. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 11. Usikie. Soma.
Wafalme wa Pili 3:11. Neno la Mungu linasema, lakini Yehoshafati akasema, Je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye?
Akasema nini? Je, Unasikia kazi ya kwanza ya nabii? Amen. Unasikia kazi ya kwanza ni nini? Baba subiri kwanza. Msema wewe mhubiri kwamba wewe utachoka leo. Nauliza hivi, umeelewa kazi ya kwanza ya nabii ni nini? Kuuliza. Kwa niwe nabii anauliza uliza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tutampata wapi nabii ili tuulize Mungu kupitia yeye? Sio, naelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa huwa anaongea na Mungu. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu, kila mtu. Kwa sababu gani? Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3 anasema kwamba amemwaga roho yake juu ya watu wote. Kwenye sura ya 2, wana wenu, binti zenu, sijui nao wote wote, akamwaga, akamimina, wakaingia ndani yao. Yesu akasema kila aminie atafanya makao ndani yake. Ina maana kila mtu ana uwezo wa kuongea na Mungu. Lakini uulize swali, kwa nini watu wanasema kwamba Baba utuombee? Je, wewe hujui kuomba? Nisikilize. Nataka ufunguke kidogo. Amen. Unasema mchungaji, naomba utusaidie maombi. Kwani wewe hujui kuomba? Si unajua? Jiulize swali, kwa nini unasema hili wakati unajua kuomba? Ina maana neema tofauti ya kwako na ya mchungaji tofauti. Kwa kuna vitu ambavyo vinazidiana. Sijui unaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yehoshafati akauliza, hivi hakuna hata nabii tumuulize Mungu kupitia yeye? Kwa kazi ya kwanza ya nabii ni nini? Okay. Naomba uwe tayari kuitikia ili litakusaidia. Amen. Ninapokuwa na watu ambao hawajui huduma yangu naumia. Amen. Yesu alivyotembea na hawa watu miaka 3, mmoja tu ndo aligundua.
Huu ni Masihi mwana wa Mungu. Petro peke yake. Ujuzi hao wengine wote walitembea, walikuwa wapi? Inaumiza. Kwa sababu gani? Kuna wakati Mungu anakuambia waambie watu wafanye hichi, waambie watu waende hivi. Mwingine yanaingia huko yanatokea huko yanaondoka. Alafu ukija kuangalia kitakachokuja kumkuta baadaye ni kile kile ambacho tulikikemea jana. Sijui unanielewa vizuri. Amen. Mungu anasema kwamba jamani tufanye kitu fulani. Unakuta mtu anachukulia kawaida, lakini likija kutokea lile lile ambalo wenzake waliliombea likatokea kwake, unaanza kujiuliza, maana kama huyu angekuwepo kwenye msafara na wengine lisingefanyeje? Ila kwa sababu ya kupuuzia, unachukulia kawaida, yanapotokea unasema Elia hana Mungu, wakati Mungu alilifunua, ya kuwezekana alilifunua kwa sababu yako. Sasa unapokuwa na watu ambao hawaelewi, ndio pale tunajenga mazoea yasiyokuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kuna watu tuko nao hapa, nimeanza nao miaka yote 5 hii. Umwambie asimame tu aombe dakika 10, maombi tu, anashindwa. Na huko hapo unanisikia. Nikikwambia wewe simama tu uombe tu dakika 5, ajui aanzie wapi aishie wapi. Yaani yupo kama hayupo. Bwana Yesu aturumie sana. Sasa kazi ya kwanza ya nabii. Kwanza nabii ni nani? Muonaji. Yaani kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo hawa watu walijua kwamba tukienda kwa Elisha tutajua Mungu ana mpango gani kwa ajili ya vita hii tunayopambana. Kama tusipomwendea tutapigwa, kumbe tulikuwa kupigwa. Amen. Acha na mafundisho ya siku hizi kuambia kwamba Mungu haongei tena. Mungu sio bubu. Mungu anasema. Tena ongea na watu wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa wote ila hajidhihirishi kwa wote. Mungu anasema na wote ila hatimizi kwa wote. Unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea. Soma alafu niongee.
Lakini 11. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye?
Ndiyo.
Akajibu, mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati, aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Elia.
Ndiyo. Ndiyo.
12.
12.
Yehoshafati akasema, Neno la Bwana analo huyu, neno la Bwana analo huyu.
Akasema nini?
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia.
Ndiyo.
Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe?
Nina nini mimi nawe?
Uende kwa manabii wa babayo.
Uende kwa manabii wa baba yako.
Na manabii wa mamayo.
Na manabii wa mama yako.
Mfalme wa Israeli akamwambia, la, sivyo.
La, Sivyo.
Kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu.
Ndiyo.
14.
Ndiyo.
Elisha akasema, Kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekuwa tazama,
Akasema nini? Ndiyo. Nisingewatazama wala kuonana nanyi.
wala kuonana nawe, Ila sasa, niletee mpiga kinanda.
Ila sasa Nileteni mpiga kinanda.
Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake.
Ndiyo.
Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki.
Akasema, Bwana asema hivi, Inatosha baba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza. Kama wasingemwendea Elisha wangekula cha moto. Amena. Elisha anawaambia, mimi na nini na wewe, mfalme wa Edomu na watu wengine na nini na nyinyi, nendeni manabii wa baba zenu na mama yako. Hivi wewe ufike hapa mzee, sasa nakuja uniambie kama nitashinda au namna. Nakwambia nenda kaulize babu yako.
Au ulize manabii wa mama yako. Utarudi hapo? Anakuambia makanisa ni mengi. Kwa sababu gani? Humjui nabii ni mtu aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati wanatamani roho yangu ingie ndani ya mtu alafu mtu ili haelewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawezi kurudi. Lakini Yehoshafati akasema hapana, sio hivyo. Tulichokifuata, kuna wafalme wameandaa vita na sisi tunatamani tujue tutashinda au namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutashinda au namna gani? Akasema sasa nileteni mpiga kinanda. Sikia anakoenda. Haleluya. Sikia anakoenda. Uniangalie ili uelewe vizuri. Nataka utoke kwenye roho ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nileteni mpiga kinanda. Mpiga kinanda na sauti ya Mungu wanahusiana nini? Mama, mpiga kinanda na sauti ya Mungu wanahusiana nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujiulize swali. Mtoto huyu mzee, hebu simama kwanza. Unaandika? Amen. Alikuwa na tatizo la macho darasani. Akienda anaona giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona giza. Waliponiambia nikasema jambo dogo. Amen. Cha kwanza nilikwambia uchukue nini? Umeona? Kama amesahau muujiza aliyotendewa yeye, ataweza kukushuhudia? Hapa ndo kuna ugonjwa hapa. Hapa ndo kuna ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Amesahau. Umekumbuka? Ile huduma kaifanya yeye kwa mikono yake mwenyewe, lakini amesahau. Amesahau alichokifanya. Kumbe nina haki ya kusimama hapa kuongea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaa na achana vya kwako. Mama simama. Amen. Huyu mama alikuwa akilima nyumbani kwake hapati mazao. Hivi ardhi ilikuwa chungu? Hujui kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, wakati mazao yanaanza kutokea ulichukua nini? Wa wapi? Wapo madhabahuni. Ukafanyeje? Ukachimba mashimo matano, ukafukia. Baada ya hapo mazao yakawa vizuri. Na leo nakosa kula parachichi ambazo zilikuwa zina maji. Mimi mwenyewe nazitandika. Hamna kitu. Lakini sasa hivi hazina maji, yalienda wapi? Kama Mungu ameingiza muujiza kwenye parachichi, asindije kuingiza kwako? Amen. Huyo mama alikuwa na miwa, utafikiri ni nani? Ni chumvi. Miwa inafanya chumvi. Lakini baada ya kufanya hiyo huduma, mimi mwenyewe nilila ile miwa mitamu kama nini. Hivi uniulize swali, je, miwa inasikia? Unajua kuna vitu tunachukulia kawaida sana. Mama kaa kaa. Kawaida sana. Kama Mungu ana uwezo wa kutoa neema, huyu mama akasikiliza neno. Lile neno tena ilikuwa ni udongo, sio hapo madhabahuni, tulichukua kule nyuma kule. Hapajajengwa? Okay. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana alitii, akasikia na akafanya kwa faida yake. Haleluya. Hivi yanapotoka madhabahuni ni faida yangu mimi? Si faida yako na maisha yako na familia yako.
Hapa ulipo uko kwa niaba ya familia yako, upo kwa niaba ya ukoo wako, na ndio maana unakuta mtu akifika hapa akipona, Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya, anaenda anamwambia ndugu yake, ndugu yake naye akija naye anapona. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mfano. Mzee, simama kwanza, simama kwanza. Amen. Huyu ndugu nakutana naye Efata, na shuka zangu sina hili wala lile, nakutana naye akaniambia, mtumishi, hivi nimekuona mke wangu anapona. Haleluya. Na utamuona hapa anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nimekuona mke wangu amepona. Angalia hili neno, miaka tujaonana. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako alikuwa na ugonjwa gani?
Alikuwa amewekewa fuvu la mtu kwenye uti wa mgongo.
Umesikia? Anawekewa nini? Miaka ngapi? Miaka ngapi?
7.
Miaka 7. Nafikiri mzigo wa mchezo. Haleluya. Niliombea chupa ngapi za maji mzee?
Chupa 5.
Za nini?
Za maji poa, haya makubwa makubwa.
Makubwa makubwa. Nilimgusa mke wako?
Hamna.
Nikamwachia tu zamu ya huduma. Haya maji nayaombea. Tena niliombea barabarani. Si ndio hivyo?
Ndio.
Karibu na soko.
Soko la Mgatutu.
Kumbe unalijua eh? Amen.
Amen.
Nikamwambia kaa hapa, tunaiombea hapa hapa, watu wanapita. Hakuna cha aibu hapa. Piga fire barabarani karibu na soko. Kila mtu anayepita anatuona. Naambia mzee, ukijali wale ya watu hapa hakuna muujiza. Tuyamalize hapa hapa. Tulinunua maji dukani, tukaingia chocho pale, tukapiga fire. Nikamwambia sasa chukua, mke wako anapona. Haleluya.
Amen.
Alikuwa matumaini hata kubeba ujauzito?
Hamna.
Hamna. Miaka ngapi?
Alikuwa kama miaka 5.
Hakuna cha ujauzito. Kwani leo sio mjamzito?
Muda wote.
Anaweza kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja nikwambie, nikuulize swali. Kilichomleta huyu ndugu hapa ni muujiza wa nani? Wa mke wake. Akajua kwamba kama mimi nipo Kigoma nimepata neema kama hii, je, nikisogea madhabahu itakuwaje? Ndio kilichomleta huyu. Haleluya.
Amen.
Sijui niseme nini. Ndio maana ilifika wakati manabii wa Baali walianza kujikatakata. Kwa sababu gani? Mungu wao haelewi. Baba kaa. Mungu haelewi. Haelewi. Hivi unalifahamu fuvu la mtu wewe binadamu kwenye mwili wa mtu? Ni mzigo wa hatari. Usikie kwa mtu mwingine. Tuze sisi ambao tumezoea hizi kazi. Ni mzigo wa hatari. Muulize yule baba yule. Mzee Daniel, simama kwanza kidogo. Ndio huyo. Amen. Si mlimwona Jumapili?
Amen.
Muangalie sasa.
Amina.
Baba kaa, kaa, kaa.
Amen. Amina.
Haleluya. Umuulize swali baba, umeteseka miaka mingapi? Sikiliza akwambie. Miaka ngapi? Miaka 7.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa hapa nikasema hivi, ninaona mtu madhabahuni ambaye anahusika na hili tatizo.
Amen.
Na nikasema kwamba watu unapona kwa sababu kuna huduma ndani yako, ndio kinachokutetea.
Amina.
Amen.
Amen.
Alijibuje mtu wake? Kwamba kila alikopita walimwambia hivyo hivyo. Mimi nilikuwepo?
Hapana.
Mzee, ulikuwa umeshaniambia? Sina hata haja uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote watu wametekwa. Watu wametekwa.
Yaani unashindwa hata kujifunza. Hivi Mungu ametupa neema gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, watu ambao tu hawapo hapa kabisa. Mama wewe simama kwanza. Dori simama. Nilimwambia mme na huyu mme wake kwamba kunaingia tatizo kwenye kazi yako. Mimi najua kazi yake.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwani haikutokea?
Ilitokea.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baadaye nikamwambia ikitokea usinungunike. Ni muda mchache sana utapata kazi nyingine tena nzuri. Kwani hakuipata? Eh?
Amepata.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi jamani, mpaka tupige masarakasi ili watu waelewe. Sasa nakwambia twende mlimani, kuna neema yako, wewe unakaa. Alafu likija kutokea ambayo tuliliombea kama kule, nimekuja kwako, ndio nakuja sasa, baba, yani mimi sielewi vinaendaje. Na mimi nitakwambia viendeende hivyo hivyo. Mungu sio mwanadamu. Akisema amesema. Mzee, nimekusimamisha kwa sababu sasa nakwambia hivi, ombeni sana. Amen. Ombeni sana. Hii sehemu hii kuna watu hawa watatu, wote wanawake hawa watatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo chanzo cha haya ninayokuambia. Sitaji ni upande gani upande gani, hapana. Sasa ombeni sana. Tatizo sio wewe au mke wako, tatizo yule mtoto wako. Wewe simama, simama. Simama masa. Huyu Elisha akamwambia hivi, nitafutieni mpiga kinanda. Anatafuta sauti ya Mungu, anaenda kwenye mpiga kinanda. Amen. Amen. Shetani anaweza kaingia kwa mzazi ili ampate mtoto. Kwa sababu gani? Mtoto anakuwa kwa imani ya mzazi. Sasa kama mzazi asipojitambua na kuhakikisha tena ukweli, kama usiposimama kwenye zamu wewe na mke wako, huyu mtoto yuko kwenye hatari. Hakuna ishinde, waishindishe wenyewe. Amen. Siendi na mtu hivi. Ikitokea tusilaumu. Mimi ninavyojua, mtu akipewa ujumbe na Mungu, yaani wa kama vile ni moto unawaka kwenye mgongo wake. Anatamani muda wote ende magotini amtafute Mungu ili Mungu aepushe hili. Lakini hii familia hamna. Mimi naumia kama baba. Kwa sababu gani? Ninavyoona na ninavyojua kinachokuja na kuangalia watu. Je, ikija kutokea mimi pia niko hospitali, utafanyeje? Lakini taarifa unazo. Nashukuru Mungu, mdogo akasema kwamba karama ya unabii ni ulinzi kwa maisha ya mtu. Lakini haya yote huwezi kuelewa. Taarifa hizi wanazo, lakini kuendea maombi hamna. Shetani huwa anafunga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anafunga mtu. Kiu yangu mimi, Mungu alinipa karama ikusaidie wewe ili wewe uwe salama. Mungu ana haja na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, Mungu akusaidie, akutie nguvu. Mnaweza mkakaa. Elewa kwamba hii huduma iko hapa ni kusaidia maisha yako.